Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, Ee Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, tunakuita shujaa, tunakuinua juu, acha nikuabudu, acha nikuabudu, Ee Mungu wangu. Nainua macho yangu nitazame mbinguni, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu. Nainua macho yangu nitazame pande zote, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, tunakuita shujaa, umeinuliwa juu, tunakuinua juu, acha nikuabudu, acha nikuabudu, Ee Mungu wangu. Shujaa uliyeyashinda vyote, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, acha nikuabudu, tunakuinua Bwana, Ee Mungu wangu. Hey, Mungu wangu. Hey, Mungu wangu.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni asante Bwana kwa ajili mfalme ya mchana huu wa leo. Bwana umetujalia mfalme kuingia katika nyumba yako, ili Bwana tukapate kukuabudu mtakatifu, ili tukapate kukutumikia Jehova. Asante Bwana kwa kila mmoja mfalme aliyepata kuingia asubuhi ya leo. Hata Bwana mfalme uliye juu mbinguni, ukutane Bwana kila hitaji la moyo, ukutane Baba na mahitaji ya watu wako Jehova. Aliyeingia Bwana akiwa mgonjwa Jehova Mungu, hata Bwana ukakutane naye mfalme mchana wa leo. Bwana ukaponye yule aliye mgonjwa Jehova. Bwana ukafungue Jehova yule aliyefungwa Jehova. Bwana ukabariki Jehova wateule wako mfalme. Ninasema Baba asante Mungu. Hata Bwana ukatawale Jehova Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu Jehova mahali hapa. Nasema Baba jina lako litukuzwe. Nasema Baba jina lako lipewe sifa na heshima. Maana Baba kuna mtu anaenda kupona mchana wa leo. Kuna mtu anaenda kufunguliwa mchana wa leo. Kuna mtu Bwana aliyekosa nafasi Baba yangu wa mbinguni, hata Bwana kuinua mikono juu. Baba yangu unaenda kuwainua watu wako, unaenda kuwaponya Jehova. Kuna mtu Bwana ameingia akiwa na huzuni, lakini wakati huu Bwana huzuni yake inaenda kuondoka. Mungu wetu ninakuita mtakatifu, acha mfalme wa rehema ukaondoe kila Mungu wetu, ukaondoe kila mzigo wa kila mmoja Jehova aliyepata kuingia mahali hapa Bwana. Wengine Jehova Mungu wana mizigo ya magonjwa, wengine Bwana wana mizigo ya Jehova Mungu ya matatizo mbalimbali, ya kukosa fedha Bwana, ya kukosa kazi Bwana. Wengine wanahitaji mfalme wa rehema, nguvu zako ili wakutumikie Jehova. Acha Mungu kashuke juu ya mfalme na Bwana katika ibada hii Jehova, yule aliyeko pale nyumbani Bwana, Baba yangu akutane na mahitaji yake Bwana, ukakutane na maisha yake Bwana, ili mfalme wa rehema, mfalme, jina lako likatukuzwe Bwana. Ninaamini mfalme ya kwamba Jehova Bwana umepata kusikia na umetenda, itakuwa Mungu ni sifa na heshima, itakuwa ni ushuhuda mfalme wa rehema kwa matendo yako ya ajabu. Maana Mungu wetu wa mbinguni, mahali Bwana ulishuka Jehova, wagonjwa walipona, viwete walitembea, mabubu walinena Jehova Mungu, viziwi walisikia, maajabu yalitendeka. Acha Mungu katende maajabu juu ya maisha ya watu wako Bwana, ili Mungu akapate kukushuhudia Jehova. Naomba nikiamini kwamba mfalme umesikia, maana ulisema sikio lako si zito Bwana, wala mkono wako si mfupi. Acha Mungu kapate kuonekana kwa kuwaponya e Jehova Mungu na kuwabariki kwa mkono wako wa ajabu. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa na utukufu, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.